Ukataja imani bila kutaja vita au kutuonesha unachopigania. Imani ni kupigania kitu kwenye maisha yako. Tunakumbuka na tunafahamu, tumeshahudhuria misiba mingi, lakini baada ya kuzika pale unasikia, au wakati wa mahubiri wanasema huyu bwana huyu alipigana vita vizuri, kuna kitu alipigania. Hakikisha kuna kitu unapigania kitokee. Inawezekana unapigania watoto wako, unapigania nyumba yako, unapigania familia yako, unapigania huduma yako. Hakikisha unapambana hichi kitu kinasimama. Ni nini hichi dada unakata tamaa mapema namna hii? Ni nini hichi kaka yangu unakata tamaa mapema namna hii? Walioweza kushinda, my friend, ni wale ambao walipigania kitu mpaka karibu na kufa. Sitakufa maskini, nitakufa nikiwa bilionea, nitakufa nikiwa trilionea, nitakufa nikiwa mtu mkuu sana katika dunia hii. Alafu tunaona jitihada zako, unapambana hapa, unapambana pale, unapambana hapa, na vitu vitokee kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. This is very important, very important. Kwa hiyo kumbuka hivi vitu. Imani ni kupigania kitu fulani. Imani ni matarajio yako kwa Bwana. Ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako ya Ukristo kwa viwango vingine ambavyo havijawahi.